Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwa majina anaitwa Tumaini Mwaseba kutoka tawi la Mabibo. Kwa mechi ya leo najua itakuwa sio rahisi, lakini ni ngumu najua, lakini tutapambana kung'ang'ania kupata hizo pointi tatu.
Unaipa nafasi gani timu yako ya Yanga Africa katika nafasi tatu za juu msimamo wa ligi kuu ya Vodacom mtakapokuwa utaisha? Kwa sababu sasa hivi tumeona kwamba ligi ni ngumu na kila timu imejiandaa, haijalishi ni timu ndogo au kubwa.
Najua ni kweli ligi temu imekuwa ngumu na mechi iliyopita tumetoka suluhu, lakini najua Mungu ni mwema. Leo tutapambana, tutapata leo pointi tatu.
Wa leo utakuwa mzuri yani. Yanga napa kipaumbele sana kupata matokeo yani, kutokana na mechi iliyopita wamepoteza, unaona. La japokuwa kwa sasa hivi timu yetu sisi imeyumba, inaonekana performance yake haiko vizuri, lakini kwa kifupi mimi napenda kusisitiza sana wachezaji wajitume. Wachezaji wengi wa Yanga wanaonekana hawajitumi na wanashindwa kutambua umuhimu wao kuicheza Yanga. Yanga kama Yanga ni timu kubwa sana yani. Kwa unapokuwa unapata nafasi ya kuichezea timu kama Yanga, inabidi ujue umuhimu wako na ujitambue nini unafanya. Japokuwa tunajua Yanga sasa hivi ina matatizo, imeyumba kimishahara, haina hela nini, lakini kwamba mchezaji anatakiwa uonyeshe kwamba mimi yani nimekuja Yanga kuja kufanya kazi yani. Sio mwisho wa siku mchezaji unapata nafasi unashindwa kujituma. Tunaona wachezaji wengi wa Yanga hawajitumi sana. Unaona, ndio maana timu yetu inaonekana mbovu yani. Hata hivyo tu, ina maana siku ya sasa hivi ndio itakuwa tutumie nafasi hii kutokana na timu inaenda kwenye Champions League. Unaona, kwa hiyo wachezaji wanatakiwa waonyeshe performance yao ili mwalimu apate fursa ya kuwapanga. Kwa hiyo ndio hivyo bosi wangu.
Naitwa Nura Shida KM Mama Tetele FB, ukiniita naitwa mwenye tawi. Mchezo wa leo nauona fresh tu, yani sina noma wala nini. Mtibwa lazima ashuke, mimi napanda juu yake. Ndajisikia raha, ningekuwa leo inaniuma, leo nisingefika. Ina maana mimi Yanga ukweli ndio maana nimekuja. Na si hata nikifungwa sita na Azam pia nitakuja.